Azam News imejivinjari katika baadhi ya maeneo hapa nchini kujionea kwa namna gani viongozi wa dini na waumini wao walivyojitokeza kutoa shukrani hizo kwa Mungu, Mungu ambaye amejibu maombi yao ya siku 3 kwa taifa lao dhidi ya maambukizi ya virusi vya Corona vilivyoripotiwa hapa nchini kwa mara ya kwanza Machi 16 mwaka huu. Msikiti wa Manyema jijini Dar es Salaam, licha waumini kujitokeza kwa wingi kwa siku hii ya Ijumaa, walifanya ibada hiyo kwa tahadhari kubwa zinazotolewa na wataalamu wa afya.
Rais wetu katuongoza tuombe pale mwanzo kwa siku 3, tumeomba. Na baada ya kuomba natija imekuja ya kuomba kwamba Corona wamepungua. Sasa mizao imepungua Corona, lazima tushukuru.
Nako huko Rukwa ibada hiyo imeshuhudiwa ikifanyika, lakini hapa viongozi wa dini kwa kushirikiana na serikali waliandaa kwa pamoja ibada iliyofanyika katika ukumbi maalum.
Waendelee kukujua kwamba Mungu upo, mwenye kusamehe, mwenye kuponya na mwenye kuhurumia. Naamini kabisa kwamba wilaya yetu, mkoa wetu na taifa letu litaponywa kwa sababu imetambuliwa kwamba ni Mungu wezae.
Kwa mujibu wa Qur'an, ulituahidi tukikuomba lazima utujibu. Kwa kupitia kikao hiki ya Rabbi, tunakuomba uyakubali maombi yetu, utunusuru na janga hili la Corona.
Kule Tabora, waumini wa dini ya Kiislamu walitumia Ijumaa hii ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya maombi ya shukurani pamoja na viongozi wa dini kutoa nasaha kwa waumini wao kufuata yale waliojifunza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Na kwa huruma hiyo Mwenyezi Mungu anaonyesha dalili analiondosha balaa hili. Sasa tutasoma wasila beti tatu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa analiondosha balaa hili. Katuletea balaa, lakini katuletea mwezi ambao inaweza kuwa ndio sababu ya kuliondosha balaa hili.
Baadhi ya mataifa mbalimbali duniani yameanza kulegeza masharti na kuwaruhusu watu wake kuendelea na shughuli, huku maambukizi mpaka hivi sasa yakiwa yamefikia zaidi ya watu milioni 5 na vifo vikiwa vimefikia zaidi ya 300,000. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.